VANESSA MDEE ameamua kufunguka kufuatia ile ajali ambayo imempata mdogo wake Mimi Mars. Siku kadhaa zilizopita, mwishoni mwa mwaka, katika mwendelezo wa show za funga mwaka, ilitokea ajali ambayo ni ajali ya gari ikimhusisha mwanamuziki Mimi Mars akiwa ametokea jijini Arusha kuperform na alikuwa anarejea jijini Dar es Salaam. Ajali ya gari ilitokea katikati sasa wakati anatoka Arusha kutafuta Dar es Salaam. Na by the way, kwa taarifa za karibu zinasema kwamba Mimi Mars aliumia vibaya, hivyo maombezi ya watu mbalimbali yanahitajika ili aweze kupata nafuu. Lakini sambamba na hilo pia VANESSA MDEE ameona isiwe tabu, amekuja kufunguka zaidi kufuatia hii ajali ambayo imempata mdogo wake. Kupitia ukurasa wa Instagram, VANESSA MDEE ameweka ujumbe hapa ambao unasomeka kwamba "Our family appreciates the well wishes, please respect our privacy as Mimi Mars heals." Akaweka na kopa fulani hivi la love, lakini pia akaandika kwa Kiswahili kwamba tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu. Mimi Mars anaendelea vizuri, tunamshukuru sana Mungu. Akaweka na emoji ya shukrani, then akaandika heri ya mwaka mpya. Hicho ndicho ambacho amekiandika VANESSA MDEE kwenye ukurasa wake wa Instagram, kutoa ufafanuzi lakini kutoa taarifa ya nini hasa ambacho kinaendelea kufuatia ile ajali ambayo imempata mdogo wake Mimi Mars. Familia Mzee Mdee mwishoni mwa mwaka au mwanzoni mwa mwaka mara nyingi tangu 2022 wanakuwa hawana furaha sana. Utakumbuka mwaka 2022 walipata pia msiba, familia Mzee Mdee walimpoteza kaka yao ambaye anaitwa Adam Mdee, ambaye pia alifariki mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022 mara tu baada ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya alifariki dunia kaka yao. Sasa watu walikuwa na connect dots na hii ajali ambayo pia imempata Mimi Mars akiwa ni miongoni mwa memba wa familia ya Vanessa. VANESSA MDEE amekuja ameomba pia privacy kwa ajili ya familia yao, lakini pia anatujuza kwamba mdogo wake anaendelea vizuri, pia anaweza akapona hivi karibuni. Sasa comments za wadau pia ni nyingi sana kufuatia hichi ambacho amekiandika VANESSA MDEE pale Instagram. Na hiyo na comment ya Liliomi, huyu hapa ni mtangazaji pia wa burudani, yeye ameandika kwamba poleni sana V, wish Mars a quick recovery, then akaweka na emoji ya shukrani pale. Lakini pia kuna comment ya Sudi Brown, huyu hapa rais wa Mbeya, yeye amekuja amecomment kwa kuandika wish you quick recovery, then akamtagi pale Mimi Mars. Namuona pia Nelly B yeye ameandika amen, lakini naiona pia comment ya Soggy Dog, Soggy Dog Anta yeye ameandika, yeye ameweka tu emoji za shukrani pale kufuatia hii taarifa ambayo ameitoa VANESSA MDEE. Lakini pia naiona comment ya Bell9, yeye Bell9 pia ameweka emoji ya shukrani, inaonyesha kushukuru kwa taarifa hizi za kutia moyo ambazo amezitoa dada wa Mimi Mars ambaye ni VANESSA MDEE. Comment yako ni nini pia kufuatia ajali ambayo imempata Mimi Mars? Tuandikie hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Nikwambie tu kwa mwaka huu 2024 tegemea updates nyingi zaidi, lakini tegemea pia taarifa na habari za uhakika kupitia VOT Media. Ama kwa hakika sisi tumechangamka. Wewe je, unasubiri nini kujiunga katika familia hii ya wachangamfu? Changamka sasa na muda ndio huu. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media na Facebook ni VOT Media TZ. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.